Oya, hilo ni benchi la uchumi.
Yes, mambo vipi? Mimi ni Daniel John na hii ni Bujepa TV.
Hili ni benchi la uchumi.
Sisi tunakwambia tumesanuka.
Halo, hili ni benchi la uchumi.
Kwa siku ya leo kabisa tumeweza kutembelewa na mheshimiwa ambaye ni injinia wa masuala mazima ya ujenzi. Tumekuwa tukiangazia katika pande mbalimbali katika swala zima la maendeleo yaliyoko kwenye nchi yetu ya Tanzania. Lakini leo katika benchi la uchumi tumeweza kutembelewa na injinia huyu aweze kutugusia kwenye masuala mazima ya kiuchumi kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi. Habari yako bosi?
Salama kabisa.
Unaitwa nani kaka?
Naitwa Engineer Delphinus A. Bahemuka.
Labda sasa tulikuwa tunahitaji tufahamu zaidi vipi kuhusiana na biashara zenu sasa nzima za uinjinia mpaka sasa katika utawala mzima wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Kwanza kabisa nipende kumshukuru mama yetu Dr.
Oya, hilo ni benchi la uchumi.
Samia Suluhu Hassan.
Ndiyo, hili ni benchi la uchumi.
Ni mama ambaye ameweza kutuona sana sisi wakandarasi wa ndani.
Halo, hili ni benchi la uchumi.
Kulingana na kipindi kilichopita, sisi wakandarasi wa ndani tulikuwa hatuaminiwi kama sasa hivi, na ndio maana asilimia kubwa unaweza ukaona wimbi kubwa lilikuwa likiamini kama magorofa makubwa au madaraja makubwa yalikuwa yakiaminiwa na wakandarasi kutoka nje. Lakini ukiangalia sasa hivi asilimia kubwa makandarasi sisi wa ndani ndo tunapewa
Oya, hilo ni benchi la uchumi.
Ndiyo, hili ni benchi la uchumi.
hizo nafasi.
Halo, hili ni benchi la uchumi.
Changamoto iliyokuwa inapelekea mpaka pengine serikali kutoamini wakandarasi wa ndani, unahisi changamoto yake ilikuwa ni nini?
Niseme changamoto kubwa iliyokuwa ikifanya sisi wakandarasi wa ndani tusiaminiwe ni kwanza, kuna baadhi ya wakandarasi hawakuwa watovu wa nidhamu, walikuwa hawatekelezi miradi kwa wakati. Kwa hiyo hilo swala ndo
Oya, hilo ni benchi la uchumi.
Ndiyo, hili ni benchi la uchumi.
lilipelekea asilimia kubwa sisi wakandarasi wa ndani tusiaminiwe.
Halo, hili ni benchi la uchumi.
Lakini sasa hivi kulingana na mipango mikakati iliyowekwa juu ya viongozi wetu kutoka CRB, ambayo ndo bodi yetu ambayo inatusajili, iliweza kuweka mikakati thabiti ikatufanya sisi tuweze kuaminiwa na tuweze kuamini kwamba kazi tunayoifanya ni kazi yetu sisi wenyewe. Kwa hiyo sasa hivi sisi wakandarasi wa ndani tumekuwa wazalendo, tunafanya kazi kwa weledi wa hali ya juu na kazi inaonekana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan
Oya, hilo ni benchi la uchumi.
Ndiyo, hili ni benchi la uchumi.
anazidi kutuamini zaidi na zaidi.
Halo, hili ni benchi la uchumi.
Okay. Vipi kuhusiana na Mheshimiwa Innocent Bashungwa, nadhani amekuwa ni waziri wenu sasa anawasimamia kwenye masuala mazima ya ujenzi. Vipi katika swala zima la kuwaongozeni ninyi, mnauonaje moto wake na mnaionaje kasi yake?
Kwanza kabisa ni mshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu ni mama ambaye ana maono thabiti.
Ndio, ndio.
Kwanza kabisa ameweza kutuletea Mheshimiwa Bashungwa kuwa waziri wa ujenzi na uchukuzi, ambaye ni mtu
Oya, hilo ni benchi la uchumi.
Ndiyo, hili ni benchi la uchumi.
ambaye hatulii ofisini, ni mtu ambaye anapita kila kona akikagua kila mradi, kana kwamba hiyo inatupa chachu kubwa zaidi na zaidi kujua kwamba kiuhalisia mtu aliyotuletea kwenye wizara yetu ni mtu ambaye anaitambua wizara husika.
Halo, hili ni benchi la uchumi.
Kwa hiyo tunanufaika sana kuwa na Waziri Bashungwa, na asilimia kubwa ukiangalia kwenye takwimu yetu, takwimu zinaonyeshwa kuwa idadi ya makandarasi waliosajiliwa na bodi ni 14,550, ambapo kati ya hao 550 ni wakandarasi wa nje, kana kwamba sisi makandarasi wazawa wa ndani ni 14,000. Hiyo inaonyesha kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan ametuamini kwa
Oya, hilo ni benchi la uchumi.
Ndiyo, hili ni benchi la uchumi.
kiasi kikubwa.
Tukiangazia kama madaraja mbalimbali ambayo yamekuwa yakijengwa hapa Tanzania, labda nyinyi kama wakandarasi wa ndani, ni asilimia ngapi ambayo mmeweza kuhusika katika masuala mazima ya ujenzi wa madaraja kama likiwemo Busisi na majengo makubwa?
Halo, hili ni benchi la uchumi.
Tukiangalia juu ya madaraja makubwa au tusemee kwamba miradi mikubwa ya kiserikali ambayo ipo, ni kwamba sisi wakandarasi wa ndani tumepewa asilimia kubwa sana, si chini ya 70%. Kwa hiyo inaonyesha kwamba asilimia kubwa tumeaminiwa na tumeaminika pia.
Labda unahisi ni kitu gani ambacho kilichokuwa kinapelekea mpaka labda sometimes hata serikali isiwe na imani na nyinyi wakandarasi wa ndani, ili hali sasa na nyinyi mlikuwa mnahitaji kuaminiwa?
Oya, hilo ni benchi la uchumi.
Ni kwamba hapo awali nimeweza kuzungumza kwamba swala zima lililokuwa linapelekea kwamba sisi wakandarasi wa ndani tusiaminiwe, kwanza ni baadhi ya watu ambao hawakuwa wazuri katika jukumu zima la kazi, lakini kulingana na mikakati ambayo iliwekwa na elimu ambayo iliweza kutolewa juu ya makandarasi, tuliweza kuelimika na tukaweza kutambua nini maana ya uzalendo.
Wazuri.
Kwa sasa hivi tumekuwa wazalendo, tunafanya kazi kwa weledi, tukiamini kwamba kazi tunayoifanya ni kwa manufaa yetu sisi wenyewe. Ndio.
La, tukitazama kidogo pale naona sasa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amewatengeeni bajeti sasa nyinyi kama wakandarasi wa ndani muweze kunufaika. Labda tunaweza tukazungumza ni kama kiasi gani cha pesa alichowatengea ili nanyi muweze kunufaika kama wakandarasi wa ndani.
Oya, hilo ni benchi la uchumi.
Kwanza nipende kukuhabarisha kwamba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametuamini sana sisi wakandarasi wazawa. Kwa mfano ukiangalia kuanzia mwezi wa 8 imetengwa shilingi bilioni 70. Kati ya bilioni 70 sisi wakandarasi wa ndani tumetengewa shilingi bilioni 50. Sisi wakandarasi wa ndani
Mmetengewa bilioni 50.
50. Ikiwa wakandarasi wa nje wametengewa shilingi bilioni 20. Hiyo inaonesha dhahiri kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan ametuamini na anatuamini zaidi na zaidi, akiamini kwamba kazi tunaipiga kweli kweli.
Okay.
Ndio.
Samahani kidogo mheshimiwa, ukiachana na masuala mazima ya ujenzi wa majengo ya kiserikali, labda mtu ambaye ana kampuni lake anahitaji kujengewa kwa mfano ghorofa, anatakiwa afate vigezo gani ili hali aweze
Ndio.
Oya, hilo ni benchi la uchumi.
kuisimamisha ghorofa ukiachana na yale majengo ya kiserikali?
Kampuni zote zinaweza kufanya hilo jambo kwa kufuata sheria na kanuni ya CRB. Kwanza kabisa unatakiwa utambue kwamba unapokuja kujenga ghorofa au kuweka mradi sehemu, waga kuna kitu kinaitwa mipango miji.
Ndio.
Kwanza kabisa unatakiwa ufuatilie hilo jambo, uelewe kwamba hilo eneo unalotaka kujenga au kuwekeza hicho kitu, je, kwenye ramani kinasoma kitu gani? Sawa. Na kitu cha pili, unawaita wataalamu ambao ndo sisi, wakueleweshe juu ya hilo eneo kwamba hilo eneo unataka ujenge orofa labda ya nyumba ya ghorofa 10. Lile eneo watakuja wataalamu kuanzia kufanya vipimo. Vipimo sio kwa ajili ya kuseti eneo husika, hapana.
Oya, hilo ni benchi la uchumi.
Kwanza kabisa kuna maeneo ambayo hayaruhusiwi kujengwa ghorofa, aidha ile eneo lina diversion au lile eneo linatitia udongo wake si sahihi kwa ajili ya kujengwa ghorofa.
Ghorofa. Nzuri.
Ni eneo ambalo lina uwezo wa kuhimili jengo dogo, jengo la kawaida.
La kawaida.
Kwa hiyo washauri wakifika, ambao wanaitwa wahandisi washauri, watakuja watakushauri kwamba kulingana na eneo husika unalotaka kuwekeza jambo fulani alifai au linafaa kwa jambo fulani.
Wahandisi.